Vukani ni kitongoji kilichotengwa na ulimwengu, na akina mama hapa kijijini wamejawa na hadithi za hofu. Kwao mauti yamewakodolea macho,
Watu walikuwa 3,000, sasa wamebaki 900 na bado wanaondoka, na wengine wamekufa kwa dhiki ya kunywa maji machafu na kuingia safura na kufa.
wenyeji wakilazimika kutembea zaidi ya kilomita 10 kutafuta huduma za matibabu. Tunakutana na Mwanalima Hamisi, kumbukumbu za kumpoteza dadake wakati wa kujifungua zingali mbichi.
Akakimbishwa hospitali, lakini alipofika huko hospitali alikuwa mtoto amechoka, na ikabidi afanywe operation na mtoto atolewe akiwa amekufa, na mwenyewe hakuwa na uzima, ilibidi akufe.
Matibabu hapa ni ndoto kwa wengi, licha ya serikali kuanzisha mpango wa kina mama kujifungua bila malipo.
Watoto 50 wamezaliwa nyumbani, ambapo watoto hawa 50 wamekosa birth polio kwa sababu walizaliwa nyumbani.
Kizazi changu nimezalia nyumbani mpaka nimesikia mtoto wa 4, sijazalia hospitali kwa sababu hospitali ni mbali.
Sekta ya elimu hapa imedorora kiasi cha kuwa hakuna shule za upili, vijana wengi wakilazimika kujiingiza katika biashara ya kijungujiko ya uvunaji mchanga.
Na roli kama ile mlioiona ina madoo kama 1,000 ndo ijae, na ikijaa pesa tunazopewa ni 3,000. Kati ya hizo 3,000 mwenye shamba ana 600, alafu hizo zitakazobaki ndo twagawanya.
Wenyeji wasiwe na hofu, serikali yao ya ugatuzi iko hapo, na tutaenda huko, tutawafanyia kazi, tutawawekea vifaa na tutawekea madawa.
Wakazi wa kijiji cha Vukani wamejawa na shida chungu tele, wakikosa mtatuzi wa changamoto za maisha zinazowasibu. Swali ni je, ni nani atakayewaokoa? Nicky Gitonga, Citizen Nipashe, kutoka kijiji cha Vukani, kaunti ya Kwale.